Karibu Yanga.
Welcome. Sasa umekwiva mwanangu, umekwiva.
Over. Over to you.
Muda mwingine ukinyanyasika, rudi kwenu. Unapoona sehemu nafsi haina furaha, rudi kule ambapo unatamani ufanye kilicho bora. Haji karudi kwao. Nakumbuka mwaka huu mwanzoni nilipokutana na mama yake Haji, aliniambia kauli moja: nakupenda mwanangu na nampenda mwanangu Haji na naamini mtakuwa pamoja. Ile kauli nikasema naificha, nitakuja kuisema jambo likitimu, na leo limetimu. Kwa hiyo Haji, karibu nyumbani na tukupe nafasi walau kidogo na wewe useme chochote kabla mambo mengine na maswali ya hapo na pale kuendelea. Karibu mtu mbaya, mtu mbaji, unawakera upande huu.
Welcome, Welcome, Haji.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetujalia kukutana hapa siku ya leo katika jambo hili ambalo ni kubwa na linaloweza sasa kutuonyesha standard ambazo tunapaswa kwenda nazo katika ufanyaji wa kazi zetu. Ni kweli nimefanya kazi Simba kwa zaidi ya miaka 6, karibu 7 sasa. Inawezekana nilifanya kwa kadri nilivyojaliwa, labda nilifanya vizuri sana. Kwa hiyo najua kwa jambo hili wako watakaokwazika na pengine kuchukia, lakini sikuwa na namna, kwa sababu kwenye press yangu nilofanya hapa hapa kwenye ukumbi huu nilieleza kwa kina mimi binadamu. Binadamu tuna kiwango kima. Baada ya press yangu ni kweli kulikuja na ofa nyingi, lakini waliponiambia viongozi wa Yanga kwanza nilishangaa, lakini baadaye tukakaa nikaanza kuona wako serious, tunataka ufanye kazi na klabu yetu. Mimi swala la kwanza sikuulizia jambo lolote, niliulizia malengo ya msimu ujao na misimu inayofuata. Mimi napenda mataji, napenda vikombe. Kwa namna walivyonieleza na kwa namna usajili walioufanya, nafurahi kujiunga na timu ambayo itashinda kila kikombe msimu ujao. I promise you guys, sendi Yanga kwa sababu ya jambo lolote, na kwenda Yanga kwa sababu naamini Yanga ina viongozi watakaonipa nafasi ya kuonyesha kile Mungu alichonijalia. Nilibanwa mno, niliteseka mno, nilinyanyaswa mno, nilidhihakiwa mno, na sichuki, sioni hapa mtu anaweza akasema Simba mimi sina tatizo na Simba. Tatizo langu nilisema very clear. Watu wanalitwist kwamba mimi nina tatizo na Simba. Sijawahi kuwa na tatizo na Simba. Lakini walionifanyia nimeyasema, sitaki kuyarudia. Naenda kufanya kazi na mtu kama Senzo, ananifahamu vizuri, tumefanya kazi pamoja tukiwa Simba. Kakaangu Haji ananifahamu vizuri, anajua timu ya kina Bumbuli na Nugas na kamati ya utendaji. Ninachowaomba viongozi, mnipe support yenu, tushirikiane kujenga Yanga. Mimi sasa kama mliniona nikiwa Simba nikiwa vile, huku Yanga I promise you nitakuwa mara 10 yake. Yes, hawa watu ni watu wa kuwashukuru, kwa sababu katika hali ya kawaida jinsi mimi nilivyokuwa na Yanga kwenye mitandao, kukubali kunichukua kwa kutaka wao, maana yake waliona vitu nilichokuwa nacho. Kwa lazima niwashukuru sana.